Tungetaka tuulize Uhuru Kenyatta, hawa vijana wa bodaboda unauliza hao nini? Hata kama ni maskini ni wa Kenya, hata kama ni maskini ni binadamu. Wewe ni tajiri, unauliza hawa vijana nini? Tungetaka tukuambie tunajua the problem Uhuru Kenyatta has with boda boda has nothing to do na ile msichana aliumizwa. The truth of the matter, waziri anaitwa John Mucheru aliita vijana wa bodaboda akawaambia waingie mkataba na Rubis Petroleum Company wakuwe wakinunua mafuta huko, wakakataa. Na hiyo company it is owned by the Kenyatta family through proxy, ndio wanaumiza hii vijana wa bodaboda. Tungetaka tukuambie president wetu, wewe unaumiza Tabitha Karanja ati hajalipa ushuru. Wewe rais, kampuni yako, benki yako inaitwa Commercial Bank of Africa ilienda ikanunua banki inaitwa NIC. Wewe mwenyewe rais, you exempted yourself from paying 330 million tax. That is conflict of interest and abuse of office. Tungetaka tukuambie rais, wewe unatumia watu KRA kuumiza watu. Your family is leading in tax evasion. Nyinyi ndio mmeficha pesa ng'ambo ndio msilipe ushuru. Wewe rais ulisema utaeleza Wakenya kwa nini umeficha pesa ng'ambo, mpaka wa leo umenyamaza. Nyinyi familia ya Kenyatta ndio mna evade tax na mnatumia KRA kuumiza Wakenya wengine. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hii project inaitwa Raila, pesa inatafutwa usiku mchana. Watu ya KRA wameshika wale watu wana import containers ambao walikuwa wanalipa ushuru kwa container moja ya assorted goods 1.5 million. KRA, Uhuru Kenyatta amesema waongezwe from 1.5 to 2.2 million, watafute pesa ya kusaidia Raila Odinga. Tungetaka tukuambie rais, jana umesema kwa ile mkutano mlikuwa na Kalonzo na Raila, ukasema ati kwa Azimio hakutakikani Mkikuyu kwa sababu wewe ndio kiongozi wa Wakikuyu na hakuna Mkikuyu mwingine anaweza ongoza Wakikuyu. We would like to tell you, Mr. President, while you are away, when you are with Raila, the Kikuyu nation produced new leaders who are going to march forward. Tungetaka tuseme, rais, tafadhali, hii project inaitwa Azimio. It has nothing to do with the people of Kenya. It has everything to do in installing a puppet regime to protect your wealth and that of your family. That we know, and that is what is happening. Mr. President, Mwai Kibaki aliwachia sisi watu wa Kenya tukiwa na furaha. Tulikuwa na pesa wakati ya Mwai Kibaki, si ndio? Mwai Kibaki aliwacha sisi na deni kidogo. Wewe baada ya miaka 10 umetuachia deni ya 11.2 trillion. Wakati ya Mwai Kibaki tulikuwa tunaenda kwa mabenki tunakuta wasichana hapo nje kutukopesha pesa. Hiyo yote ulifunga ukatupeleka kwa Fuliza ambayo ni yako na familia yako, ndiyo mnanyanyasa Wakenya. Tungetaka kusema, Mr. President, just how much money do you and your family want? You are making 1 billion shillings every month from Fuliza kuumiza hii watu hawa mahasla. You are exploiting ordinary Kenyans at 1 billion shillings every day. Na ndio nataka Raila achukue achikuke hiyo biashara ya kuumiza Wakenya. Finally, Mr. President, finally wewe uliingia ukanunua kampuni zote za maziwa. Wewe unatununulia maziwa shilingi 30, unachemsha na kuweka pakiti kidogo na kuuzia sisi 120, utatengeneza faida ya 300%. You are exploiting the farmers and the consumers.